Mtoto akirudi likizo tunaita program Talk to Your Body. Yani ongea na, yani mwache mtoto aongee na mwili wake kwanza na akili yake kabla mzazi mazingira hajaanza kuongea. Nitataja sababu kubwa nne. Sababu ya kwanza, tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 43.5 watoto wamepata deficiency ya kitu kinachoitwa GABA. GABA deficiency. Yani kuna kitu kinachoitwa neurotransmitter, yani kwamba ufahamu inavyosafiri inasafirishwa katika vibebe ya taarifa za ufahamu, ziko ambazo zinachochea na ziko zinazopooza. Zile ambazo zinachochea tunaita glutamate. Yaani kwa mfano mtu akipata shida anakuwa ni mtu wa kulipuka, kuwaka, ukimwambia kitu yani anakuwa kama neno zile anapata wehu. Sitaki kutumia neno la rafiki yangu kwamba watu wote wameshachanganyikiwa, lakini ile kuchanganyiki inakupa wehu. Lakini GABA ile ni kipozeo, ndiyo ambayo inapooza ile mazingira ya kwako ya kutulia. Kama una hasira unatulia, mtu amekukwaza, kuuliza maswali ya kukera, inakufanya utulivu. Asilimia 45 kwa watoto sasa hivi wamepata hiyo deficiency, yani ni kama ulemavu haifanyi. Sasa ni kitu gani kinatokea? Issue imetokana na muda mwingi kutumia kwenye screen devices, ni screen devices kama kompyuta, simu na kadhalika. Kwa hiyo namna access tunayotumia ni kubwa kwa watoto. Kwa hiyo inapelekea watoto changamoto ya macho sasa hivi na kadhalika. Lakini cha hatari zaidi, watoto wanapata fat. Yaani unakuta mtoto fat alionayo, mafuta alionayo mwilini ya kwake ni asilimia 59. Yaani unakuta mtoto ana asilimia 59. Maana yake yani uwezo wake, yani kuja kupata changamoto za kisukari aina ya pili, kupata udumavu, naita udumavu, lakini watoto wa kike heavy kutokuwa na mpangilio iko sasa hivi ukipima watoto na pressure katika umri mdogo, watoto wanapata changamoto, complication nyingi ambazo tunaitaga metabolic complications zinatokana na namna ambavyo no one is managed. Sasa mtoto akirudi nyumbani, singependa kuonyesha style, akirudi nyumbani ni chakula na kukaa kwenye ile kochi. Nafikiri huyu ameshawahi kuposti zamani namna gani unavyofuatilia mechi ya Manchester, unaifuatiliaje? Unakuta ameweka mguu juu, ameweka namna kuanzia asubuhi mpaka atakavyo. Yaani wewe ulivyotoka asubuhi baba na utakavyorudi, unamkuta mtoto miguu iko juu namna hiyo, kama chakula sahani aliyokunywa nayo chai asubuhi na wala isinyweke iko namna hapa. Pengine utakuta labda mkono kaeka kama yuko nyumbani mwenyewe, sijui sehemu gani ndio pete. Yani anatengeneza sedentary life ambayo obvious completely is the risk kubwa sana kwa mtoto. Ndio maana tukakaa na hiyo program ambayo inaitwa Talk to Your Body. Yani napenda kama mimi mzazi, yani mzazi mtoto amerudi kama anakuanzia miaka 7, jitahidi sana kupata program hii ambayo inaitwa Talk to Your Body, uweze kujua mtoto wako ikoje. Kuna wazazi ambao wamepoteza watoto kwa sababu watoto walikuwa hawali chakula. Yaani kwa mfano unavyoenda shule, hujui kama mtoto alikuwa na abuse kiasi gani. Wanakuambia wewe bigi bigi bigi, mtoto anabidi asile chakula. Kwa hiyo narudi nyumbani mtoto anakuwa anaficha chakula chini ya kitanda. Msichana wa kazi akimwambia mama asijala chakula, mimi na wewe. Kwa hiyo unakuta kuna kipindi walienda nyumbani chini ya mvungu wa kitanda, wakakuta sahani zote na kadhalika, nalisha paka na vitu kama hivyo. Mtoto amekuja utumbo umesokota, wamepoteza mtoto. Kwa hiyo kuna matatizo mengi. Wasichana sasa hivi katika Snapchat na kadhalika, anataka awe slim. Akikuona kama wewe hapa hajui namna gani, anaingia kwenye slim. Amepata machangamoto za kiafya, hawali watoto wanatengeneza shape na kadhalika. Kwa hiyo Talk to the Body is a very big advanced program ambayo itakusaidia wewe kama mzazi, itamsaidia mtoto wako kumkuza katika yale mazingira. Kwanza itamsaidia ku wake up the body akishajua. Kwa mfano kuna mtoto, labda nikupe mfano, metabolic rate ya mtoto wa kawaida ya miaka 18, 17 inatakiwa isome 3600, 2800 na kadhalika. Lakini mtoto wa kiume anajiita mtoto wa kiume, ana metabolism rate kama mtoto wa kike 1200. Kwa hiyo lazima apate udumavu.
Kwa hiyo kuna watu ambao nyumbani kwao maisha yao yako mazuri, they do that, lakini watoto wameshadumaa. Kwa hiyo ile chance kunaita phase 1 na phase 2. Phase 1 siku 2000 mtoto anatakiwa ndio akue vizuri. Akikosa kukua vizuri, asipopata udumavu, ana ile umri wa kubalee, ndio kipindi ambacho mwili unaweza ukapata nutrition na kadhalika kumsaidia yeye kuweza kukua. Kwa hiyo wasidhani wazazi mtoto akirudi shuleni, akirudi likizo au yuko wewe unaamka asubuhi unafanya, ni shule mpya ya mzazi kuhusiana na maendeleo yao. Kwa mfano kuna watoto wanavuta bangi tuseme, huwezi kujua. Kwa mfano mtoto anayevuta bangi alafu ana percentage weight kubwa ya fat, huwezi kumgundua kwa mapema, kwa sababu fat bangi zinatende zile cannabis zinatende kuwa absorbed kwenye fat. Imagine unakuta mtoto anapimwa tunaita toxic ya kuangalia level of cannabis kwenye mwili inasoma 400, inasoma 300. Wewe ukiipata hiyo tunasubiri kupeleka hospitali iliyoko karibu na wewe ufungwe kamba na kadhalika.
Huwezi jua, lakini huwezi jua.
Kwa hiyo swala la likizo sio lele mama, ni kipindi mzazi, mimi na wewe, kuhakikisha kwamba I want to know where my son, where my daughter is.
Okay.
Sasa na hapo unapozungumza, jua bahati nzuri hapo wote nadhani wazazi. Nadhani Aziza, mimi brother, si ndio? Nawe ni mzazi, si ndio brother?
Kabisa. Mkamilifu.
Sisi tunawalaumu sana wakina mama.
Kichomi, ulitumia hilo neno sijajua.
Mara nyingi tunawalaumu sana wakina mama. Kwa nini? Sababu umezungumzia mtindo wetu wa maisha. Sasa kuta Aziza yupo na mtoto wetu wanajisnapchat, yani wanajirekodi. Hey, hivyo tengeneza challenge, wajue ni kawaida. Kwa sasa hivi, kwa dunia sasa hivi. Mama ndo anayetengeneza familia. Hata mimi si tunaamini hivyo, mama ndo msingi wa ile familia, hasa katika yale malezi ya watoto, kwa sababu tunaamini muda mrefu wanakaa nao. Japo kumekuwa na mabadiliko sasa hivi, wanaingia kazini, wanafanya kazi. Lakini pamoja na Aziza anafanya kazi, lakini bado malezi, unakuta sasa hivi katoka nyumbani, kashacharuana nao na anarudi kwenda kucharuana nao. Nafasi ya kina mama, mimi nataka kufahamu, wakati mtoto yupo likizo, nafasi ya kina mama kwenye malezi ya watoto, hasa kwa ambao wanafanya kazi kama Aziza, ambao hawapo nyumbani muda mrefu. Aziza akasafiri siku 3 siku 4, yuko mbali, amesafiri kikazi. Wanafanyaje kuhakikisha kwamba mtoto hapotezi ule msingi wa kimalezi licha kwamba anafanya kazi?
Swali lako zuri sana na swali lako la msingi.
Na hiyo ametolea mfano Aziza, lakini kuna mtu anamuulizia. Karibu.
No, ni wewe, yani ni wewe Aziza, sababu nakufahamu.
Karibu. Karibu John.
Swali lako la msingi. Kuna kitu inaitwa dependent na independent power.
Nakufahamu Aziza.
Yaani katika malezi usimlee mtoto kukutegemea. Mlee mtoto ajitegemee. System inaweza mtoto kuanzia miaka 7 ana uwezo wa kujitegemea. Yaani miaka 7 inapoanza, mtoto ndipo anaanza kuingia kwenye changamoto za ulimwengu kama unazoingia wewe. Kwa hiyo unapojenga ile swala la mtoto kujitegemea, linamfanya anakuwa responsible na accountable katika maisha yake yeye mwenyewe. Mwili wake anawajibika nao, kile anachokula anawajibika nacho, ndicho kinachomjengea umbile la tegemezi. Kwa mfano, kuna wazazi wakitoka nyumbani wanajificha mtoto asione anatoka. Yani hivyo, yani kuna mazingira ambayo ukienda kwa mtu kusalimia, yani mazingira ya baba, mazingira ya mama ni kama kificho fulani ujifiche, au mtu ana mtoto analia. Hapana, sayansi haiko hivyo. Mtoto ajengewe kujitegemea. Hizo ndizo guide kubwa za msingi zinazokuwa. Ukisha kumjengea mtoto swala zima la kujitegemea, naomba kukuthibitishia, watoto nyumbani wanakufahamu wewe kuliko wewe unavyofahamu, na wanatufahamu baba na mama na movement zenu zote na hali zenu zote, jinsi ambavyo unafahamu. Nikupe mfano mzuri tu wa kwangu mimi binafsi. Mimi jana watoto waliniuliza, nilienda tunga weekend, kanunua maji tu mengi nyumbani, maji mengi kutumia tofauti. Akaja mwanangu mkubwa akaniuliza, nani amefanya hivi? Nikamwambia mimi nimeenda kununua. Akaniambia umepata wapi hela? Mbona unamuomba mama hela kila siku?
Nakwambia ukweli, maneno ambayo mwanangu mimi aliniambia. Tuko sawa sawa? Yeah. Kwa hiyo namna gani nyumbani tumejenga mfumo kwamba watoto wana tabia kuona baba ndio iko responsible kila kitu. Mimi kwangu hamna hilo. Yaani hilo hakuna kwa namna yote. Lazima aweze kujua kuna ushirikiano wa baba na mama, na mama kuna mahali iko hivi na hivi na kuwa na kadhalika. Sasa inafika shule, labda unapeleka mtoto shule, mama anataka aonekane yeye ndo analipa ada, watoto wanalishwa maneno, umeelewa? Yanaleta vurugu kubwa sana kwenye nyumbani. Kwa hiyo unapowajengea hizo rasilimali, kwa mfano kuna kauli moja katika hii program ambayo nakwambia talk to your body. Respect protein. Lazima mtoto afahamu kwamba mimi issue yangu sio baba, mimi si baba, lakini nahitaji mimi kujenga mwili wangu kwa kiwango cha maji, nahitaji kujenga mwili wangu kwa mineral ninazotakiwa nazo, natakiwa kujenga mwili wangu kwa kiasi cha fati nilizo nazo, na hizo fati ni zipi? Ni visceral fat au subcutaneous fat, na ziko kiasi gani? Yaani sayansi ilivyo sasa hivi tunavyotumia AI, anavyoitumia shuleni, anavyoitumia nyumbani kwenye hizi PlayStation, aitumie hiyo program katika kwa manufaa ya afya yake yeye mwenyewe, aweze kuona sayansi ilivyo. Kwa mfano tunavyozungumza kwamba mtoto labda punguza muda timing kwenye simu yako, ni sio kitu cha kumshikia fimbo mtoto na kumchapa na kuno. You want to eat. Mtoto anatakiwa apewe yale mafunzo, aweze kuona is the need. Yani is the need of, anakuja una display brain, anaona brain ilivyo inavyofanya kazi na ni kitu gani hii, ana take self initiative. Ukiwa ni kibebeo cha mtoto, hasa mama, naona ametaja mama kwa sababu mama wanapenda kuwa vibebeo vya watoto. Sipendi kusema single mama wana changamoto, hapana. Kuna pia namna ambavyo ule usingo mama umetengenezwaje. Watu wengine wanatumia watoto kama njia ya kuonyesha mimi niko vizuri. Yaani kama bendera ya taifa kwamba nimeingia Tanzania utakuta bendera ya Tanzania na vipi. Kwa hiyo kuna watu wanapeperusha watoto kama bendera za kuonyesha wao wako vizuri. Kwa hiyo ndio maana changamoto ni kubwa. Mimi ambaye nafanya clinic, niko clinic nafanya diagnosis hii katika hiyo body hiyo tunayosema talk to your body, sio tu sisi tunafanya kuongea, no, we have advanced machines ambazo zinakufanyia analysis na unaweza kujijua where you are before you know where you want to go. Kwa hiyo ukishakujua kwamba we mtoto ukoje, situation yangu iko hivi, then you unakuwa trained kwa ajili ya namna hiyo. Kwa hiyo tutasaidia watoto, na kwa kweli nafanya na kitu ambacho kama mtaruhusu kusema kwamba katika kitu ambacho mzazi anaweza kumtendea mtoto wake sasa hivi ni kumweza kumuenroll au kumuengage kwenye program ili iweze kumwambia who you are.
Okay. John, niko nakuja kukuuliza, like tumekuwa tunaizungumzia sana hiyo program.
From there is a problem.
Kuna mtu mwingine labda ameangalia, yes, Talk to Your Body,
Talk to your body.
Talk to your body, yeah.
ambaye hajui anafanyaje.
Zungumza na mwili wako ndugu Mtanzania
Yes. Do you have that project ambayo labda watoto they have to attend, waje kulearn?
au mtu yoyote pia,
Oh yeah.
Yes, we have that program.
sio watoto.
Labda nitoe number, they can call number.
Karibu, karibu.
Yeah, number ya Talk to Your Body ni 0769.
Sasa waekee kwanza sawa hiyo teknolojia hii program Talk to Your Body waelewe.
Sababu mtu mwingine
Okay.
Najua mwingine
waelewe tena, especially kipindi hiki cha likizo.
Talk to Your Body, elewa kwamba labda si nianze upande gani, lakini Talk to Your Body ni program ambayo these advanced machines zinaweza kukufanyia body analysis na kukuambia your body status katika kiwango cha mafuta ulichonacho, aina gani ya mafuta yaliyopo na yako kiwango gani, kiwango cha protini ulichonacho, kiwango cha msuli ulichonacho mikononi, miguuni na sehemu zingine ziko kiasi gani, ziko wiki zinafanya nini, na zinaweza kukuonyesha katika umri wako ulionao.
unajua ni summary.
Kwa mfano mtoto, nikuchekeshe, mtoto anakuambia ana miaka 15, system inakwambia mtoto ana miaka 25.
The way yako na maso.
Yani so muscles kashakuwa tayari, yani mwili umetumika.
Mwili umetumika, kachoka Azizani. Miaka 10 mbele, mtoto wa miaka 15.
Yeah.
Dokta anaongea bana.
Kachoka, naambiwa.
Yeah, yuko sahihi Masha soko ni hapa ni nyanga.
Nyanga nyanga.
Sasa unaendaje, wa kike wa kiume?
Wa kike wote, wa kiume na wa kike.
Mbona kazi hiyo?
Wote wawili
Twende
Umeona?
Aziza, watoto wanachoka sana.
daktari.
Then unakuja mtoto body fat yake, yani uwezo wa mwili wake kubadilisha chakula anachokula kwenda kwenye nishati. Yani kuna ile at rest na at work. At rest mtu ana tunaita metabolic rate yake iko 1000. Sasa kuna watu wengine swala la kuja kusikia si ashakusi matusi sijui bamia sijui nini, it is already developed if not yet already developed.
Yeah.
Kuja kuwa na watoto ambao au watu wazima libido, yani libido ile hamu ya kihisia kuja kukua finito, it is already die before you are died. Kwa hiyo inakusaidia kujua health body, what does health body means to you. And then ukisha kujua health body ndio unakutana na nutritionist kwamba this is a working food plan ambayo unatakiwa kula.
Okay.
And then unatakiwa ndio unakutana na fitness expert ili uweze kujua. Na hii kwa jumla niseme tu, sio tu kwa watoto. Talk to your body hata kwa watu wazima inawasaidia.
Lazima.
Usianze gym, usianze mazoezi, usianze sio kufunga, usianze sio kula sijui kinaitwa nini.
Kabla hujacheck.
No, talk to your body first. See what you have and then what you need.
Sawa, basi tupitishe kwenye namba ya simu, watu wanakupataje just kupata hiyo huduma? Actually data sisi pia ina umuhimu pia tujue. Karibu.
Talk to your body program, unawapiga tu simu 0769 82 16 72, 0769 82 16 72.
Turejee tena.
Kwa mamlaka nilionayo, naomba nitoe ofa ya Talk to Body kwa kipindi hichi, anytime any kesho, kwa ajili ya kuja kupata.
Okay. Oh.
Taratibu ni kwamba usiwe umekula ndani ya masaa 2, lakini ndani ya masaa 24 usinywe kilevi kama pombe na kadhalika.
Sawa sawa.
Kwa nini?
Okay.
Ukinywa pombe unapata dehydration. Kwa hiyo unawezekana kwamba una tunaita extracellular water, maji nje ya cells yako hafifu, ikakuletea shida.
Okay.
Lakini pia kuna watoto ambao wana edema wazazi hawajui. Yaani kuna watoto ambao wana magonjwa mengine wazazi hawajui. So this program, it is there to take you to another stage to your family.
Sawa sawa dokta, tumepokea na tunakushukuru sana na tutaendelea kuzungumza, lakini leo tunafahamu CMG Clouds Media Group tunasherehekea.
Tutaenda wote?
Twende ni hayo pia atatusindikiza JB.
Hapana, tunaenda tu mimi na wakina Miao wataenda wenyewe.
Haya, sawa.
Tuanze hata kuwaalika watu tena.
Leo tunasherehekea kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya our own Big Joe Boss Joseph Kusaga.
Yep.
Leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa and as team Central tunampongeza na tunamtakia kila la heri.
Birthday boss.
Yes, happy birthday to you. Lakini ndugu zetu wa Jahazi wamepokea keki kwa niaba ya Boss Joe kwa ajili ya kusherehekea siku ya leo. Wakasema hapana, kwa sababu sisi wote ni timu usiku, lazima keki ije Central kitivoni.
Iliwe huko kwenye TV.
Yes, kwa hiyo jamani ambao mmetuletea keki kutoka timu Jahazi kwa ajili ya kucelebrate birthday ya Boss Joe au usiku kama usiku.
Sawa. Hivi hizi ni timu nini? Cluster yetu ile. Kuna ile Swahili flavor, sio sisi.
Kwa hiyo jamani, karibuni mtuletee keki tusherehekee.
Kwa maganga ishakuwa kesi, mtangazaji hajui cluster yake. Hebu Aziza kumbuka kumbuka kwanza.
Oh, jamani, wewe wanakulitaka.
Tupo mimi, tupo sisi, tuko Jahazi.
Karibu, karibu sana mwanakulitaka, utalipata.
Iko Jahazi.
Jamani, jamani, kikubwa.
Aziza nisha yakanyaga hapo.
Haya, unatufungulia Nura leo hayupo leo, umepokea kijiti cha Nura? Haya, haya, haya.
Wow.
Wow, this is nice.
Messi mpiga picha.
Jamani Messi.
It's 59.
Yeah, it's 59.
Hey, Nura kachelewa jamani, ndo kafika sasa hivi.
Nura, Nura karibu lakini hujachelewa, beba masahani.
Jamani Nura kachelewa jamani.
Mashallah Nura, you look good.
59 years.
Jamani, asante sana ndugu zetu wa timu Jahazi kupitia Clouds FM, watu wetu wa usiku kama kawaida, kwa kuhakikisha tuna celebrate hii keki ya Boss Joe kupitia Central ya Clouds TV, na John yupo hapa naye amepata nafasi ya
59.
Yeah.
kuweza kuwepo hapa kwenye historia hii. So thank you so much. Na sisi ni nani tusikutakie heri. I hope you have anything to say kwa Boss Joe.
Really, I wish him the best.
Yeah, karibu. Okay.
Yeah, kwa sababu
What do you like? Unapendaga nini kutoka kwa Boss Joe? Kuna kitu umelearn kutoka kwa Boss Joe?
the age is telling me that kwamba bado ana nafasi ya kufanya mambo makubwa zaidi ya hapa aliyokwisha kuyafanya.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu hata ukigeuza hizi herufi bado still kuna nafasi kubwa ya kufanya mambo makubwa zaidi.
Bado inakuwa inakuwa ni nyingi, yes. Farahani, najua tumepata nafasi ya kuwa na Boss Joe kwenye program moja kuzungumza naye, lakini I know unamuona, unamfuatilia, una chochote cha kusema kwa ajili ya Boss Joe?
Yeah. Bana, Inspirational nafikiri ni icon, media guru, na ni mtu ambaye kupitia maono yake ameajiri vijana wengi sana. So kwa mastermind ambaye ametengeneza kitu ambacho kinaishi na imekuwa msaada kwa familia nyingi, we have to appreciate kile ambacho yeye anakifanya. You understand?
Yeah.
Ni uwekezaji ambao ni mkubwa anaofanya. Kuwekeza kwenye maono na ndoto za watu wengine ni kitu kikubwa. Sio kwa Clouds Media Group peke yake. Anafanya vitu vingi ambavyo vyote ni kulenga kumuokoa kijana, kuokoa generation ambayo mwisho wa siku iwe something kwenye taifa. Kwa hiyo kwangu mimi Big John ni inspirational kwa vijana na inspirational kwa jamii pia, na sijajua ndoto zake, sidhani kama Big John. Big John anasema sio mwanasiasa, lakini inabidi tutafute jimbo tukiwa mwaka tutangaze nia.
Alisema, I remember nilimuuliza hilo swali.
Hivi hatuwezi kutangaza nia eh?
Tulimuuliza akasema hapana, alisema yeye hataki kuingia huko, anataka abaki kusupport.
Au tukamchukulie form sehemu. Yeye sio mwanasiasa. Tunaweza tukaenda kumchukulia form.
Hapana.
Jimbo lolote tu tunachukua form.
Anyway, tunamtakia kila la heri Boss Joe. Binafsi mimi huwa naishi na ule msemo wake, always huwa anasema focus, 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 focus. Ndio msemo mkubwa sana ambao Boss Joe anapenda. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri.
Hii hatukati eh?
Asante kwa TAF. Tunakata watu wa newsroom ambao mnatutazama, watu ambao mpo TX tafadhali, watu ambao mpo Clouds Digital, watu ambao mpo editors.
Jamani, njooni tule keki jamani. Kwa ambaye hujatoka na hujaja, yani ni mgomo umeufanya. Utatafsiri ni mgomo.
Yes. Yes.
Hussein Mihayo sijui hiyo kitu inaweza kaenda automatic.
Njoo.
Kutoonekana hapa Mihayo ni tunatafsiri ni mgomo.
Yes, Rosa nilimuona pia na mtoto.
Binti hapo Rosa Kazumba, newsroom wote hapo mnaonekana kwenye CCTV.
Asante kwa TAF Boss Joe.
Nyaumba tega kamera njoo Nyaumba. Yaani Nyaumba tega kamera njoo. Yoyote asiyetokea unatafsiriwa ni mgomo.
Asante kwa TAF, tunamtakia kila laheri na tunaamini ametufungulia njia watu wengi sana sana sana, na dunia imefunguka.
Nipo kipindi kaka.
JB, wapendeza, njoo kwenye TV watu wakuone.
Kata keki, kata keki.
Happy birthday to you. Hongera sana ndugu yangu.
Ana BMW.
Hongera sana JB kwa kununua gari mpya pia.
Acha habari zako za kiwanja. Ana BMW.
Sasa kama nyumbani hawajui kama ana gari mpya.
Hello. Anishukuru Nyaumba, anishukuru ni brother yangu, nimemuinspire, nimemwambia kaka.
Kata keki, kata keki wewe.
Njoo, njoo, njoo nimle keki.
Hapa tunasherehekea keki ya Boss Joe.
Happy birthday, happy birthday to mgeni.
Mgeni kwanza, mgeni kwanza.
Mdogo wangu mbona unacheza nje ya box?
Woo, happy birthday to you.
Mimi kidogo kidogo. Alafu naanza mimi. Alafu ndio protocol.
Birthday, happy birthday. Tunakula kwa niaba yake, Boss Joe tunakuwakilisha kwenye cake.
Protocol. Mimi, protocol mimi.
Tunakutakia kila laheri. Happy birthday boss.
Protocol. Protocol mimi.
Protocol ni JB.
Alafu ndo
Timu Jahazi, asanteni.
Yaani mbona structure ifati?
Haya, protocol.
Haya, JB.
Tuje ikiwezekana hata na kamera, yani inakuwa kama pia ni sehemu ya